Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho kutwa na tunahitaji pointi 3 kila mchezo. Naamini mwalimu mpya kaja na vitu vipya na tutaifanyia kazi alivyotupa, na bado tunaye siku ya leo na kesho tutaendelea naye. Naamini kila kitu kitakuwa vizuri. Maandalizi ni mazuri na kila mtu ana utayari na anahitaji mechi. Naamini kila atakapopewa nafasi ataitumia vizuri.
Kuna wachezaji ambao hawapo kwa majukumu mengine, nyinyi mliobaki, mna commitment kiasi gani kwa approach hii michezo ambayo itakuwa?
Kila mchezaji yupo hapa kwenye klabu ya Simba kwa utayari wa kucheza. Naamini asipokuwepo mmoja, mwingine anaweza kuziba nafasi yake, ila pia tunawaamini wenzetu ambao wapo kwenye majukumu ya kitaifa. Naamini wakiongezeka tutakuwa na timu bora zaidi, lakini kwa sasa hivi tuliokuwepo tupo kwa ajili ya kuipambania timu ya Simba.
Kwa niaba ya mashabiki wa Simba Sports Club waliopo hapa Zanzibar na karibu na maeneo hayo visiwani Zanzibar.
Tunaomba mashabiki waliokuwepo hapa Zanzibar wajitokeze kwa wingi, na ambao wapo nje ya Zanzibar ambao wanahitaji kufika Zanzibar basi waje kwa wingi waisapoti timu yao. Naamini tutawapa furaha katika mchezo wa kesho kutwa.
Kila mwalimu anapokuja anakuja na mbinu mpya. Naamini kwa sasa hivi mwalimu bado yupo kwenye kuhakikisha anaangalia mchezaji mmoja mmoja kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwako kama mchezaji umejipangaje kuhakikisha kwamba unakwenda kuprove na kwenda kupambania namba katika nafasi ya milingoti mitatu?
Sisi tunashukuru kila mwalimu anokuja tunampokea kwa upendo na kwa amani, na tunapokea kile anachotuletea. Naamini hata mwalimu huyu amekuja, tuna uwezo wa kumpokea na tunaamini tutafanya vizuri kwa lile atakalotugeia na tutalionyesha pale uwanjani, na kila mchezaji na imani amepokea kile alichopewa na mwalimu.
Muda mrefu hujaonekana katika milingoti mitatu. Panapo majaliwa kama Mwenyezi Mungu atajalia, huenda ukawa miongoni mwa makipa ambao utacheza kwa muda mrefu katika michuano hii kutokana na makipa wengine kutokuwepo. Kwako binafsi wana Simba tegemea nini cha tofauti, ama kwako umejipanga kwa sababu unafanya vizuri zaidi?
Wategemee mengi mazuri kwa sababu nimejiandaa kwa muda mrefu, nilikuwa nje, naamini nimepita kwenye mikono ya walimu wengi na imani wataona kitu cha tofauti zaidi.
Shukrani.